Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Ijumaa, yani Oktoba 27 mwaka 2023 majira ya saa 12:15 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika mchezo huo wakialika Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa saba kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wamecheza mechi sita, wameshinda mechi tano. Yanga Sports Club amepoteza mchezo mmoja, ana alama 15 zinazomfanya kileleni, huku Yanga ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi, yani mabao 18, huku wao wakiruhusu magoli 4. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tisa ni Singida Big Stars ambao wanakwenda kucheza na Yanga Sports Club, ambapo Singida amecheza mechi sita akishinda mechi mbili, akidraw mechi mbili na kupoteza michezo miwili. Singida Big Stars ana alama 8 zinazomfanya kukamata nafasi ya tisa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Singida wanakwenda kukutana na Yanga ambayo inatoa dozi kubwa kweli kweli, ama dozi nene kwa kila klabu ambayo inapita mbele yake. Kabla ya kwenda kukujuza mengi, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars? Hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako mchezo wa Yanga Sports Club unaufuatilia ukiwa maeneo gani, na je, katika mechi hii unaiona Yanga Sports Club ikiibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya Singida Big Stars? Nafahamu rekodi inaonyesha Singida Big Stars na Yanga Sports Club wamekutana na mara mbili. Katika mara mbili hizo Yanga Sports Club ameshinda mara zote. Kwa hiyo tunaona Singida Big Stars akikutana na Young Africa anakuwa underdog. Kwa hiyo lakini huu ni msimu mpya, wachezaji ni wapya, wanakwenda kukutana katika mchezo wa mzunguko wa saba wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi, kwa upande wake ameweza kutangaza mabadiliko ya kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mfumo ambao atakwenda kuutumia kama kawaida ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza ni Djigui Diarra ama screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji Yao Otoula, huku fullback namba 3 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala. Katika eneo la namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job the Shark Big Brain Defender. Lakini namba 5 wake atakwenda kusimama mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto Lekepitano. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Khalidi Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Na viungo watatu wa juu, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye ameibuka nyota katika mchezo wa mwisho ambao Yanga wamecheza dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki atakwenda kusimama namba 7, huku namba 10 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia, na winga namba 11 ni Pacome Zouzoua. Lakini katika eneo la mshambuliaji ya namba 9 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Young Africa mbele ya Singida Big Stars. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.